Amidst the undulating leaf green hills of Taita, where the lush foliage whispers ancient tales, a captivating story of love gracefully unfolds. Here, beneath the canopy of verdant green, the union between the noble son of the Luhya and the charming daughter of the Taita Mijikenda blossoms, weaving together the vibrant tapestries of the two distinct cultures, each imbued with its own unique traditions and customs.
Katika mila zetu za Kitaita, msichana akiolewa huwa anatakiwa aje afungiwe mlango kabla wiki 2 hazijafika.
Marriages are something to do with foundations. A foundation between the groom and the bride, and then a foundation that brings together the blessings of the family members.
Naselo naselie na maremare na masanga mengi, wasichana warembo watoka kwetu kule Davida. Naselo naselie na maremare na masanga mengi, wasichana wa
It all began 500 miles away from here, where we embraced patience amidst the fatigue that ran through everyone's nerves, uncertain of the in-laws' expectations.
mwabuka adabdabele mokoha namrogu wavele masinda
13 hours of driving through the valleys and hilly terrains led the groom and his men to arrive in Mwalachi village, Wundanyi, Taita Taveta County.
irichanga irichanga nalila wakesho wasiseke sige mwendo wa kesho tukandike mwendo.
At the boma of Mzee Mwapunda, mamas exchange in hushed tones among small clusters of people. The bride's relatives could be seen, their curiosity palpable as they ponder the identity of the groom. It is the D-Day, the dowry payment ceremony. The dowry payment ceremony holds deep significance in African culture, symbolizing the union of two families and the formation of new bonds. For the Luhya Banyala groom and the Taita Mijikenda bride, it is a momentous occasion that honors age-old customs and traditions. Adorned in vibrant, elegant suits, the Luhya elders sit in a circle, deeply engrossed in discussions over negotiations.
Naitwa Nelson Obura. Leo tumekuja Taita kwa masuala ya ndoa, na ndoa ni kiungo muhimu katika culture yetu. Hapa kuna cultures mbili, kuna Wanyala ambao ni sisi pamoja na marafiki zetu, na tumefika Taita huku leo. So tunashukuru Mungu kwa umbali huu na tumepokelewa vyema, tukapewa maagizo jinsi tutafuata.
Guidelines and customary traditions are meticulously reviewed and honored.
Hii shughuli tumekuja leo ina sehemu tatu. Kuna ile inajiita utambulisho ama kujishtaki, kuna ile inaitwa kufunga mlango, alafu kuna sehemu ya negotiation ya dowry. Tunazo blessings, tumebarikiwa na wazazi wetu ya kwamba tukakuje tukachukue ama tukawakilishe familia yetu kwa ujumla.
Kuchukua msichana ni kwa ajili ya Dennis ndugu yetu. So team imejaa. So tunaingia ndani kukutana na wale watano, na najua ya kwamba at the end of the day urafiki ambao tumekuja kutafuta, msingi ulioko utadumu.
After a consensus is reached, a delegation is selected to carry forth the battle to the doorsteps of the in-laws. Winning won't come easily, but as the Luhya saying wisely goes, a man never quits until it is over.
Kwa sasa kitu tungeanza kwanza ni faini, maana mmekaa na mtoto wetu miaka 3. Faini yetu tunaanza na kila mwaka ni shilingi 5,000. Kwa hivyo miaka 3 itakuwa ni shilingi 15,000.
Dowry talks are underway, and the bride's relatives seem to hold the upper hand.
Funga mlango ni ile unaenda unafunga mlango kumaanisha huyu mtu, huyu mtoto hamtamtarajia tena arudi hapa. Huyu mtoto ameenda. Kwa hivyo ni kitu kinakuwa very important. Na ndio maana unasikia inatakikana ifanywe immediately. Ndio venye tu labda hakuwa na ufahamu, lakini hiyo kitu ilikuwa inafanywa imefanywa mapema sana. Immediately msichana alipochukuliwa, baada ya siku mbili tatu watu wapige ripoti, na watu hawaji wengi. Hata kunaweza kuwa hata mtu mmoja wawili, hata kama mtu mmoja wawili wangetumwa kwa sababu kuwa ni mbali, aje afunge mlango. Kumaanisha huyu mtu sasa, mtu mtarajii tena arudi tena. Huyu ameenda kwake. Hiyo ndio maana ya mlango.
Tunachojua kikwetu, kufunga mlango kwa maana ya ndoa kuna nini? Kuna maelewano ya wanaopendana na baraka ya mzazi na ombi lifanyike, na yale yote yalifanywa, na aliyetuombea sisi hiyo siku alikuwa ni nani? Nyanya. Kwa umri alikuwa juu yetu, maana wanasema umri una hekima. Akiwatemea mate akasema kwa maneno yenye nilisikia Kiswahili ya kwamba mkaishi kwa amani. Kikwetu baraka ikishatolewa na mzazi, pale mlango ushafungwa. Hii tamaduni ya kufunga mlango imetimia kufika pale.
Katika mila zetu za Kitaita, msichana akiolewa huwa anatakiwa aje afungiwe mlango kabla wiki 2 hazijafika. Wakikosa kufanya hivyo, siku atakuja huwa tunawapiga faini ili wasije wakafanya jambo kama hilo tena. Na hii kufunga mlango maana yake ni kwamba huyo mtoto ametoka, hata kuwa anahesabiwa boma ile. Kwa hivyo mali ameenda, huwa tunataka tuje tuachilie baraka aende akae vizuri. Kifunga mlango huwa ni shilingi kama 10,000 ambazo huwa zinapewa mama mzazi, lakini ikiwa kama hakupewa wakati huo, huwa sasa mpaka watu wakae ndio wazungumze na wampige faini kwa kuchelewa.
Led by the elders, the groom's family deliberates on the value of the dowry. Times have changed, and while in the past they would have been required to present gifts like livestock including cows and goats, symbolizing wealth and prosperity, the dynamics of negotiation have evolved.
Wakitupatia laki zetu 4, nafikiri tutaridhika.
I call it a day and then ndogo ndogo.
Ninaweka hivi, unajua si ati nikisema hivyo nimesema laki 4 yote nimegonga msumari kabisa.
Na tunafahamu.
Nyinyi pia mnaweza ni kubadilishana mawazo.
2 hours into negotiations, yet the ground remains unyielding. The elders exchange glances, a silent acknowledgement of the weight of tradition and the echoes of their ancestors' wisdom that linger in the air.
Na katika mambo ya mahari, kabla wazee hawajazungumza, huwa kuna kitu kinaitwa kufungua mdomo, ili wale wazee waanze kusema mpaka utoe kiasi kama cha shilingi 10,000 ndio tuanze kuzungumza mambo ya mahari. Na kwa leo tumekuwa na marafiki wetu wazuri ambao hatukuvutana sana, tulizungumza kwa muda mfupi tu na tukakubaliana mambo ya mahari.
In this pivotal moment, all that is required is the application of Solomonic wisdom to shatter the impasse.
Wajomba zake kuna kitu huwa wanapewa ng'ombe yao.
Kama hawajapata hiyo ng'ombe, hata muende mkae na zamani hata miaka 100, lakini bado hata ukienda kwa waombezi itatoka, ukienda wapi itatoka. Yani kuna laana fulani huwa inakaa hapo kama hawajapata hiyo kitu akaridhika, ng'ombe yao huwa iko, huwa hiyo inawekwanga kando itolewe, alafu sasa mambo mengine ya mahari tuendelee.
As the tension in the room mounts, all relatives are on high alert, awaiting the ululation that will symbolize the moment their daughter has been taken.
Hii ng'ombe tunazungumzia ni kuelimishana tu ina kifedha tunadhamiria pesa ngapi.
As the atmosphere grows more heated, each side retreats to deliberate on the way forward. But one factor remains here, a strong sense of culture.
The bride price, that is a contentious issue all over the place, and we didn't expect anything different in this place. So that was the thing. And of course, you have to retreat and strategize, re-strategize. It's matter of gather them and scatter them.
The negotiations are conducted with utmost respect and diplomacy, guided by the principles of tradition and honor. Each aspect of dowry, from the number of livestock to the value of the gifts, is carefully deliberated until consensus is reached. The negotiation symbolizes respect and appreciation of the bride's family, ensuring that both sides come to a mutual agreement before the marriage can proceed.
Sasa kama mimi nilizaliwa nikalewa mpaka nikawa mtu mzima mpaka nikaja kusaidia kulipa mahari ya mama yangu. Unaona? Si kitu kwamba tunaambiwa kesho lete hii pesa. Unaona?
Sasa wewe unataka tuombe mkate kesho juu hatujahesabika wa haki, tulikuja kudanganya wazee.
Mahari hapo zamani ilikuwa inatolewa ng'ombe wa kiume na wa kike, alafu kuna pombe ya wazee, kuna sukari ambayo ilikuwa inaitwa farasila inapeanwa, alafu kuna mkumbo wa ule mama ambaye alizaa anapewa, huwa ni shilingi kama 1800 hivi zamani, ambao kurudisha ile tumbo wakati alizaa irudi mahali yake ambapo inatakikana. Na pia pombe ya wazee huwa inatakikana hapo.
At 4 p.m., as the fading sun rays paint the sky, ululations resonates through the village, a symbol of boundless happiness.
Marriage in this case, and from experiences, is a three-factor thing where two have to agree, and then, the family aspect has to come in now to give room to God to intervene and bless you people.
With joyous ululations and heartfelt embraces, the two families come together to celebrate the union of their children, bound by tradition and love. The melodious strains of traditional music fills the atmosphere, intertwining with tantalizing aroma of savory dishes.
Kama baba hayuko, ndugu yake anaweza pokea kwa niaba yake, na kama hayuko, mtoto wake wa kwanza anaweza pokea kwa niaba yake. Na hiyo mahari ikishapokelewa, huwa tunakaa pamoja kama familia. Mama anahusika hapo vile itafanyika, na yale maamuzi watafanya ndio ataweza kufanyika. Huwa hatumtengi mama, manake mama ni wa muhimu sana katika mambo ya familia.
Amidst the laughter and joy, there is a deep sense of respect of tradition, as the threads of culture are woven together to create a beautiful tapestry of unity. It is a moment of profound significance, as love transcends boundaries and brings together hearts from different worlds. As the sun sets on the horizon, the village comes alive with music, dance, and jubilation.
The women, adorned in intricate beadwork and vibrant shuka, escort the bride to the
Shocking details, because normally, for us, we embrace things to do with animals and dowry and everything. But in this place, we could monetize like everything to do with that. And it was not an adversarial relationship as such. From the experiences I've had before, it has not been easy. But in this case, it was running smoothly. You disagree to agree.
The newlyweds exchange vows of love and commitment, sealing their union in the presence of their loved ones and the spirit of their ancestors. It serves as a reminder of the enduring strength of African traditions and the power of love to unite us all.
Mimi ni mulinde, musungu nisunguke naye, mubukusu ni mubusubusu, mjaluo ni mujalejale, mumeru ni mumaremare.
Ukiwa wamekosana, anaweza kuja kudai mahari na familia ikarudisha na ili wapewe mtoto wao. Lakini sisi kwa Wataita ndio hatupendi kuomba mahari nyingi ili akirudishwa asija ikakosekana, ili mtoto wetu asije akapata taabu. Huwa tunachunga hiyo sana. Lakini si yani ni kitu hufanyika sana nadra. Si rahisi msichana wetu kwenda kurudi na mtu kuja kudai mahari. Huwa tunalinda hiyo sana wakati tunawalea.
The pinnacle of this joyous day arrives as the bride's family graciously receives the gifts, acknowledging the generosity of the groom's family. Each item carries symbolic significance, embodying not only the bride's worth, but also the groom's capacity to provide for her.
Maiwe baba na bange, nitaishi naye nimtunze, nimuvishe pete la upendo.
Naselo naselie na mare mare na masanga
Kwa hivyo mila zile ambazo hazina maana tuliziondoa, tunafuata zile ambazo zinaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo tunashukuru sana kwa wasichana wanapotuheshimu, waje tukae pamoja, tuwapatie baraka, waende waanze familia zao. Na pia hiyo ng'ombe ya wajomba ambaye tunaikazia sana, ikiwa huyu msichana ambaye ameolewa, bahati mbaya katika ile familia ameenda, wande hao hawana uwezo kamili, mtoto wake anarudi tena kwa wajomba aje apewe ng'ombe za kwenda kuoa bibi yake. Yaani wajomba wanamtunza mpaka apate bibi.
changa nalila wakesho wasiseke sige mwendo wa kesho tukandike mwendo wakwa penzi wa kesho siniache niteseke mwendo wa kesho tukandike mwendo wakwa penzi wa kesho siniache niteseke. Badabda vele moko hao namrogu wavele mavuka badabda vele moko hao namrogu wavele masinda leko na bahati vadavida yabaibigokie bakidavida bachiluna bachokwa na basero ibandilo ndisakusawa kesho wapo irichanga irichanga nalila kesho basiseke sige mwendo wa kesho.
In this sacred union, amidst the embrace of family and echoes of tradition, a new chapter begins, a testament to the power of love to bridge divides and unite us all. The bonds of tradition unite two souls in a love that will endure for generations to come.
Wewe ni maua, tumekutoa hapa, tumekupanda nyumbani. Na unajua maua husurvive kwa nini? Ikipea mpanzi bidii ya kunyunyuzia. Jamani, tupe bidii kule nyumbani, tukakunyunyuzie ukamee vizuri. Mungu akutende mema.
For Culture Quest, I'm Levis Msumba.